So ladies and gentlemen, mi husema ya kwamba nitakuwa mwenye furaha sana endapo wiki ama mwezi utaisha bila kupata habari za Mkenya ama Wakenya ambao wanateseka ndani ya Saudi Arabia ama wa East Africa kwa pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania, yeyote tusipate habari tu yoyote ya kwamba kunao ambao wanateseka ndani ya Saudi Arabia. So kwangu mkononi hapa niko na visa vitatu ambavyo ndani ya hino wiki moja vimeweza kufanyika ndani ya Saudi Arabia, ambacho kisa cha kwanza ni Mkenya mmoja ambaye anafanya kazi kama kadama ambaye aliweza kufurushwa nje kwenye nyumba baada ya kwamba amekosana ama amegombana na mwajiri wake na akafurushwa nje ili aweze kutoka akajitafutie makao kwingine, asijue ataendea wapi, ambapo anaonekana akienda kwenye mabarabara akizunguka, lakini alhamdulillah aliweza kupata msaada kutoka kwa jeshi la polisi na Saudi Arabia na akachukuliwa kupelekwa kwenye deportation ili kesi yake ifuatiliwe wakati karatasi zake zinaangaliwa na kutafutwa ili aweze kurudishwa nyumbani salama salmina.
Wa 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 wapenzi, dua zetu na maombi yetu yamesikika. Ule kadama mwenye alikuwa anatembea uchi huko Gulf, jua liking'ara bila viatu wala nguo juu, amepatana na polisi mwenzangu, amesaidiwa, na ni kama hajui hata Kiarabu, maanake ukiangalia vizuri hiyo video anaeleza kisaini, yani kibubu, yani hajui Kiarabu. Sasa anaelezea kibubu, anaonyesha vile alikuwa ananyongwa shingo, anabumbundwa na anagonganishwa na chini. Angalia video kwa umakini uelewe.
Mkenya mwingine hapa ambaye tumepata pia habari zake hino wiki ni yule Mkenya ambaye anaishi kwa dalala, ambaye ni kemboi ama mekemboi kwa dalala, na anapigwa makofi na kudhulumiwa na wenzake wa Kenya ndani ya nyumba na yani kudhalilishwa.
Kama huelewi kisaini, weka kokaa pembeni. Na kwa wale walikuwa wanaandika negative
Yani Mkenya ambaye anapigwa na Wakenya wenzake ambao wamekodisha kijijumba,
Anahurumisha ndipo sema.
yani ni Mkenya na yeye wenzake ambao anampiga ni Wakenya wenzake, na ujue wote ni makemboi ambao wamekimbia kwa mabosi wao, wamejikodishia kijijumba, lakini kunalo jambo ambalo labda alifanya ambalo wenzake hawakufurahia, hivyo basi wanampiga kumwadhibu au wanampiga ili kumtia adabu kama wanavyosema wenyewe. Na Mkenya wa tatu ama kisa cha tatu ambacho tunakiongelea hapa ni kisa cha Mkenya ambaye amepatikana akizurura mtaani ama akizurura kwenye majalali, ambaye anaonekana kama amekuwa chizi, anaonekana kama hana mbele wala hana nyuma, anaonekana amechizika, anaonekana anatafuta msaada wa wowote ama anatafuta msaada kokote kule, ili mradi aweze kurudi zake nyumbani.
Kiongozi, please. How are you, my brother? You know,
Visa vyote vinakuwekea ili utazame video zao, alafu turudi tena hapa kwa KG Chipande tuendelee.
she's a Kenyan. I don't know. If you know, please, please, please. She need help.
Nawaomba please, nawaomba tafadhali, nawaomba mnirudisheni Kenya. Watu wa Kenya mnisaidie jamani, mnisaidie nirudi nyumbani. Mimi siwezi, haya siwezi.
Wapenzi, dua zetu na maombi yetu yamesikika. Ule kadama mwenye alikuwa anatembea uchi huko Gulf, jua liking'ara bila viatu wala nguo juu, amepatana na polisi mwenzangu, amesaidiwa, na ni kama hajui hata Kiarabu, maanake ukiangalia vizuri hiyo video anaeleza kisaini, yani kibubu, yani hajui Kiarabu. Sasa anawaelezea kibubu, anawaonyesha vile alikuwa ananyongwa shingo na anabumbundwa na anagonganishwa na chini. Angalia video kwa umakini uelewe. Kama huelewi kisaini, weka kokaa pembeni. Na kwa wale walikuwa wanaandika negative comments, Mwenyezi Mungu anawaona, lakini ni bora utoroke upatane na polisi. Kama ni kurudishwa nyumbani urudishwe, kama ni kuendelea na kazi uende nyumbani huko.
So ladies and gentlemen, nafikiri mmejionea wenyewe na mmeona ile hali halisi ambayo iko ndani ya Saudi Arabia.
Wanaekelea hapo ukisema naogopa kutoka nje, sijui nitaanzia wapi. Polisi wako everywhere, yani inamaanisha wako maya maya.
Siku zote huwa tuko na ule msemo ama tuko na ile kauli ya kusema kwamba Waarabu ndio wengi wanatesa watu wetu kule Saudi Arabia, ama Waarabu ndio wanatesa vijana wetu wa kike ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba.
Utapatana na polisi, utapelekwa polisi, kuendelea na kazi kwa nyumba nyingine, hutaki uende nyumbani. Asante Mwenyezi Mungu kwa hili.
Lakini tukiona visanga kama hivi kiukweli, ambavyo vingine vinasababishwa na Waafrika wenyewe ama vingine vinasababishwa na Mkenya baina ya Mkenya mwenzake mwenyewe, mwisho wa siku some of the cases ambazo unasikia watu wamefariki, ama kuna yeye msichana ambaye alikuwa amekemboi na akafariki, mwisho wa siku wanaekelea kesi, yani wanaekelea sababu ambayo haiko, ni kitu kama hichi. You can just imagine ya kwamba wewe ni wewe mmoja peke yake, alafu you have your colleagues ambao they are like 8 ladies who are against you, wote wanakupiga wewe. Mwisho wa siku labda wanaweza kakua wakakurusha desert huko, familia yako ikakutafuta usijulikane umepotelea wapi, ama wakuue wakimbie pale, alafu mwisho wa siku waandikishe habari ama watoe ule ushahidi uonekane, ama wakuoneshe ya kwamba ulikuwa unaoga ukateleza ukafariki. So a lot of things that are happening in Saudi Arabia Isisingiziwe Mwarabu. Tunafikiri utafiti uweze kufanywa kwa kiini sana, ili ijulikane kiini cha ile kitu ama kiini cha vifo ambavyo vinaendelea Saudi Arabia na mateso ambayo yanaendelea ndani ya Saudi Arabia. Kikweli we are not, hatuwezi tukachekelea vitu kama hivi tukaviona vikiendelea. So ladies and gentlemen, I make sure that hino video munaishare widely so that it can reach the yule ambaye anahusika na masuala ya kutetezi ya wasichana wetu ndani ya Saudi Arabia ambao wameenda jitafutia maokoto. Hapa ni kwa KG Chipande, ni kuhakikishia kwamba habari zote tutakuletea hapa endapo zitatufikia wakati wowote ule, kwa sababu watu wengi wamenitumia ino video na nikaona siwezi izuia, lazima nielete kwenu wote ili tuweze kuifahamu. Muone mwingine huyu akilia kuomba msaada kurudi zake Kenya baada ya kupitia mateso ndani ya Mwarabu.
Tafadhali watu wa Kenya nawaomba mnisaidie, mnirudishe Kenya. Mimi huku nisikufie huku jamani. Nawaomba please, nawaomba. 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 Mnisaidie nirudishe Kenya. Naona maisha yangu imeishia hapa. Nawaomba please, mnisaidie nirudi Kenya. Nawaomba mnirudishe nyumbani. Nawaomba please, nawaomba tafadhali, nawaomba mnirudisheni Kenya. Watu wa Kenya mnisaidie jamani, mnisaidie nirudi nyumbani. Mimi siwezi, haya siwezi.
Kiongozi, please. How are you, my brother? You know, we have here our sister, but I think she's a Kenyan. So anyone who knows her, please. She's here in Shifa. She's here in Shifa outside, you see. Where the tank, water tank, where is. You see? I got her here. I don't know. She's a Kenyan. I don't know. If you know, please. Please, please. She need help.
So wenye wanaenda hapo Shifa, nimechukua Esther ako kwa nyumba. Thanks for your help. Tuko na yeye ako sawa. Acha tujue the way forward. Ako kwangu, niko na yeye sasa.
Na huyo yuonyesha alipata mahali huko desert ndani ndani, mahali si rahisi kupata polisi. Maombi jameni, maana ametembea na hilo jua lote, njaa yote, mpaka akashindwa, akaamua tu alale hapo, kifo tu ndio kimfuate. Ila Mwenyezi Mungu ni nani? Akapatana na jamaa mwingine hapo, lakini hamjui kwao. Sheeni hii video apate msaada jameni, leo ni yeye, kesho ni wewe. Wah, hebu oneni vile kuko, yani kunkauka, hata msaada utotoa wapi? Mwenyezi Mungu.